Ahmed, mechi ilikuwaje binafsi na hatimaye imemalizika kwa sare ya mabao 2-2, KMC wakisawazisha dakika za jioni?
Ya, mchezo umekuwa mzuri na mbaya kwa upande wetu kwa sababu si aina ya matokeo ambayo tulikusudia kuyapata. Ni matokeo ambayo yanaumiza, na ukizingatia hii ilikuwa ni mechi ya mwisho ya mwaka, lakini kama haitoshi ni mechi ya kufungia mwaka na ni mechi ambayo inakuja wakati tayari wanasimba wanaamini ya kwamba timu yao imeshajirekebisha baada ya kusuasua huko nyuma. Na katika mechi hiyo tunakuja kupata matokeo yale yale ambayo ni mabaya. Ni matokeo mabaya kwa sababu mbio za ubingwa tunazidi kuziweka rehani. Unapopigania ubingwa, mechi kama hizi kwa mpinzani ambaye amefungwa na mpinzani wako tena kwa idadi kubwa magoli, maana yake na wewe unapaswa kufanya hivyo hivyo, vinginevyo unatengeneza gap baina yako na mpinzani wako wa karibu. Kwa hiyo tumepata matokeo mabaya kutokana na mchezo ambao si wa kuridhisha ambao tumeucheza. Ukitazama dakika 20 za mwanzo tu, kama tungekuwa smart enough mchezo wa leo tungeweza kuumaliza kwa magoli matatu manne kipindi cha kwanza tu. Yaani kabla hata ile ya water break ya kwanza ya dakika 20 tayari tulikuwa tumeshafika langoni kwa KMC zaidi ya mara tatu, tena tukiwa na mashambulizi hatari kweli kweli. Half time peke yake Simba tumefika langoni kwa KMC mara 8, na katika mara 8 zote hakukuwa na goli hata moja. KMC amefika langoni kwetu mara moja na kuna goli hapo moja. Kwa hiyo unaweza kaona level ya concentration ni tofauti kiasi gani. Tunafika kwa mpinzani lakini hatuko clinical kwenye kutumia nafasi, na mpinzani anafika kwenye goli letu anakuwa smart, anatumia nafasi, tunaadhibiwa. Yote kwa yote kuna kazi kubwa ya kufanya ili Simba iweze kufanya vizuri msimu huu. Ukiangalia wachezaji ambavyo wanacheza unaona kabisa yani viwango vinatofautiana baina ya mechi moja na mechi nyingine. Ukiuliza hapa leo kama hii ndo Simba ambayo siku 4 zilizopita imetoka kucheza na Wydad tena kwa kiwango kikubwa, unaweza usiamini kama ni Simba hii. Sasa timu kubwa na timu yenye malengo ya kupigania ubingwa ama malengo ya kufanya vizuri kwa msimu lazima iwe na consistency, lazima iwe na mwendelezo chanya wa kiwango chake. Haiwezekani mechi hii unacheza juu, mechi ijayo unacheza chini. Maana yake na matokeo yanakuwa hivyo hivyo, unapata mazuri, unapata mabaya. Sasa hiyo sio sifa ya timu kubwa. Kwa hiyo naamini Mwalimu Benchikha ameona na tuna miezi miwili hapa ya kufanyia marekebisho makubwa. Marekebisho yako ya aina mbili ambayo Mwalimu Benchikha atakwenda kuyafanya. Rekebisho la kwanza ni kuongeza watu wenye uchu na njaa na ubora wa kuja kutusaidia Simba Sports, na badiliko la pili ambalo, boresho la pili ambalo mwalimu anatakiwa kwenda kulifanya ni kuongeza viwango vya wachezaji ili tuwe na consistency katika michezo yetu. Lakini tatizo kubwa sana ambalo linatusumbua kama Simba ni kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza. Leo na michezo mingine yote ambayo tumedhurika ni kushindwa kutumia nafasi, na hasa mechi inapoanza tunakosa ile aggressiveness, yani ile kumpelekea mtu moto haraka haraka na ukamfunga. Kwa sababu timu kama KMC mechi ikishaanza ukampelekea moto haraka haraka ukamfunga 2-3, anachanganyikiwa, anamfunga nyingi. Lakini kama unaanza mechi na pace ya chini na yeye ana relax, kwa sababu KMC mbele ya Simba tokeo lake la kwanza ni sare. Kwa hiyo ukianza na wewe na pace ya chini, naye anacheza kwa pace ya chini, matokeo yake yeye ndo anakuwa amenufaika. Kwa hiyo kuna hiyo haja vile vile ya kwenda kuongeza aggressiveness. Timu lazima itishe, Simba lazima itishe, lazima imshambulie mtu. Tuwe tuna goli, hatuna goli, lazima imshambulie mtu, hasa unapocheza na timu ambayo umeizidi kila kitu. Kwa hiyo yote kwa yote ni matokeo mabaya ambayo wanasimba wameumia. Mechi ya mwisho mtu anategemea anafunga mwaka vizuri na timu yake, na siku 4 zilizopita watu wametoka kufurahi na timu yao, ushindi mzuri dhidi ya Wydad Casablanca, alafu siku 4 zijazo unakuja tena kutia kitumbua mchanga. Kwa hiyo unakuwa haueleweki, leo umefurahi, kesho umenuna. Sasa hiyo sio sifa ya timu kubwa. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya.
Tunakwenda kwenye hii miezi miwili hapa, Mwalimu Benchikha na kazi kubwa ya kufanya. Kwanza kuongeza watu wenye ubora, wenye uchu na wenye matarajio ya kufanya vizuri, lakini wale waliopo ku-upgrade viwango vyao. Wapo wachezaji ambao ili wasalie Simba ni lazima viwango vyao viongezeke, lazima waongeze viwango vyao ili kwa sababu huko tunakoelekea ndio kugumu zaidi. Tuna ligi tunaingia mechi ngumu, lakini vile vile tuna Champions League na kwenda kuitafuta robo finali. Inakuja Azam Sports Federation, tunatakiwa kufika finali na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunakoelekea ni kugumu zaidi. Kama tutaenda kwa mwendo huu, leo imo kesho imo, maana yake ni kwamba tunajiandalia mazingira mabaya mwisho wa msimu.
Shukran.
Asante.